Yes, bwana inakuaje? Mambo vipi? Naitwa Tizo leo ama Tizo Media. Bwana kama huja subscribe kwa channel yangu ya YouTube pale naitwa ufanye hivyo mwanzo. Subscribe kwa channel yangu ya YouTube kama Tizo the Presenter, Tizo leo. Tuko na Kelechi Africana, nimepata naye mambo fulani hivi mita Nyali Nyali huku kwenye show fulani amazing ya Bikini Fashion Show. Ambapo mazee ni kitu ambacho ni amazing sana, amepiga show nyingine kubwa sana lakini nimemvuta kando kidogo tupige story mbili tatu kwa sababu ni mwamba ambaye waga yani akiongea tu hivi kwa kamera unajua lazima anaongea jambo. So ningesema nilivyomwona jamaa yuko mitaani nikasema lazima tupige story na Kelechi. Inakuwaje mwanangu?
Safi sana, niko bie kabisa.
Fiti. Mbona pole sasa tu imeenda. Ni saumu ama ni kuperform?
Seme zote, afu niko na homa sasa hivi, nakaa season ya homa.
Sote. So imezidisha. Bwana pole sana.
Shukran sana.
Bwana experience imekuwaje kufanya show kwenye bwana mandhari kama haya, kwa sababu nimezoea tukipanda stage zile za kwetu maybe Mangina ama huko upande mwingine ama Kisumu vile, lakini kwa show kama hii, hiyo experience ikoje upande wako?
Kimimi wallahi na ni kama ukumbi mpya kwa sababu ni show ya watu wengine, so mimi niko pale tu kama yani wa katikati, yani wa kujaza pengo. Kwa hiyo sio kazi rahisi, maanake ili utumbuize watu mwanzo ambao hawakuja kwa ajili yako, wamekuja kwa ajili ya mpango mwingine.
Bwana.
Ila it's a nice experience na watu wanajua nyimbo zangu, watu wanapenda nyimbo zangu. Mi ndo rahisi.
Bwana sawa, nakubali.
Yeah.
Na pia maybe pia nimecheki mtu kama msanii kama Kelechi before a perform ama before aende kwa show, huwaga anaangalia nini na nini, na kipo hicho kitu ama kikosekana ufanye show.
Siku hizi unajua nimeacha mambo mengi sana. Mi mwanzo kikubwa zaidi sound. Sound nzuri ambayo ina deliver. Kwa sababu mimi sauti yangu huwa ni ndogo sana. Kwa hiyo nikiwa napiga kelele kwa muda mrefu basi sauti yangu inaweza kata kabla show kuisha.
Du, inakuwa issue.
Inakuwa issue, watu watasema sijui kwa sababu ya mashada, sio mashada. Kuna watu kama sisi huwa hatupigi kelele sana. Pesa ndo inaongea.
Au si? Bwana Kelechi, of late after kuachia album ya kwako ya I Am the President, watu watarajia zile mbwembwe za Kelechi unazozijua zitaendelea. Lakini after hapo mzee akazima. Labda nini mbaya mzee? Mbona umezima? Kwa nini?
Sijasema ndo
Yaani uongee vile tunamjua Kelechi.
kwa sababu sioni haja ya kupiga kelele na watoto. Unajua wale watoto wako kule nyumbani ukimwambia we tulia, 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 unaona sasa hao wadogo zangu sasa nyingine pia naona yani kumkaripia sana mdogo inakuwa ni kumfundisha tabia mbaya, sio? Ndio maana mimi nikaamua nikuwe wise, nikuwe mtu mzima, nikaamua kunyamaza. Sio kwamba eti yani nashindwa kuongelesha, nishindi, ila tu niliamua kiutu uzima tu niangalie mambo yangu, na kama kweli the sound, I am the President album inasonga vizuri.
Au si? Yeah.
Yeah, so wenyewe wananipenda bila scandal. Umeona, amkeni nimeanza ku we
Angalia kamera kule.
unafanya mchezo na
Yaani ngoma inaenda yenyewe tu yani.
napendwa. Kwa yule aliyesema kwamba sijui sina nini, sina hit song sijui nini, na napendwa tena na watu wengi, sio mtu mmoja.
Au sio bwana? Hivi Kelechi unadefine aje international artist kwako?
Ati
Unadefine aje international artist kwako?
international artist.
Ni mtu msanii wa aina gani?
Hiyo saa nyingine wanaona ni title tu watu wanajipa,
Aha.
kwa sababu mtu akipanda ndege mbili tayari amejiita international artist.
Au sio?
International artist na hao wazungu huko hawajui hata nyimbo zako. Nionyeshe mtu ambaye ashai trend, yani ngoma yake ikafanywa challenges na watu wengi kama sio nyimbo zangu na za kina Jay Melody. Yani hii Mombasa na Kenya, yani ukiangalia international artist, yani weka watu wawili, Khaligraph na ile kizungu yake mingi na mimi, sisi ndo international tu.
Asante.
Hayo mambo mengine ya watu wengine wajaribu, lakini bado bado.
Au sio? Kwa hivyo unapingana maybe kauli aliyosema Otile kwamba East Africa kama msanii international. Hiyo kwako wewe ni si?
Otile mwanzo hajui kizungu, sasa ataenda international gani kama hajui kizungu?
Anaogopa, yani ni muoga, yani yeye mwenyewe anajiogopa. Unaona, wewe huwezi kwenda sehemu ukataka watu wakuogope alafu wewe mwenyewe umenywea.
Ah.
Utaogopewa vipi?
Au sio?
Sasa yeye anatangaza vita huko amesarenda, haiwezekani. Kwa hiyo kukuwa international mwanzo inaanza na wewe mwenyewe kujiamini.
Wewe mwenyewe.
Wewe utasemaje hakuna international artist wakati wewe ni msanii? Kwa hiyo ina maana wewe pia umeshindwa au tatizo liko wapi? Hajui kuongea, jambo la kwanza ule dogo. Apime maneno yake. Masuperstar tumekaa hapa hatuna mambo mengi. Nyimbo zina trend hata sisi wenyewe tumetulia tunaona. Mambo yani cheki tunapunga upepo mzuri.
Au sio bwana?
Tengeneza ngoma nzuri upunga upepo mzuri.
Au sio? Bwana, sasa naona marais wamekuwa wengi sasa hivi. Tuna marais wengi sana. Pwani kuna marais, kuna kina Mabani marais, na Titi ni rais, kuna Amuri ni rais. Wewe pia ni rais. Mbona sielewi rais ni yupi?
Unajua mtu anajiita rais bila kujua vigezo vya urais.
Mhm.
Aya, wewe ni rais. Anasema eti alitoa nyimbo yake ikaihiti, imehiti wapi? Sijaiona hata sehemu, hata TikTok nikiscroll mara 50 sipati nyimbo yake. Amehiti wapi eti ni rais? Rais wa nini? Labda kama rais wa kupiga kelele Facebook, ndio maana mimi niliwaachia huo rais huo.
Eh. Sasa hiyo uongei tena.
Saizi mimi siongeleshi mtu yani. Mimi naongea pesa, naongea biashara.
Au sio?
Kama nilivyosema mimi, si unakumbuka nikisema yani mtu asinipigie kama hakuna hela inatoka. Tuachane roho safi, tupige biashara tuishi.
Au sio bwana?
Au sio eh?
Eh bwana.
Money talks bro.
Bwana, sasa sasa sana nikuchoshe kile, labda tumalizie tu kusema kwamba maybe after I Am the President album ndio hiyo imeenda, inafanya vizuri. Maybe mpango next ni nini?
Pango next ni kudondosha yani chupa, yani chupa juu ya chupa. Alafu sasa hivi pia niko studio naandaa album nyingine.
Hey, una hasira?
Sio hasira, mimi mwanamuziki. So kwa hiyo kazi yangu kuachia muziki, sio kukaa nyumbani.
Au sio bwana?
Na ndio maana tunakesha studio daily. Mimi sikeshi studio nikae na nyimbo kwenye simu yangu, sitaki kumsikisha demu wangu.
Uh-huh.
Mwanzo demu wangu nikimsikilizia nyimbo yangu ikimuuliza Nkala ananiambia wewe kwani uisikiaje? Yaani hataki habari na muziki wangu. Kwa hiyo hiyo ni biashara yangu mimi. You understand?
Oh.
Kwa hiyo kazi yangu muziki, ndio maana napeana muziki. Mimi naweza achia albamu hata ndani ya siku 2 na tukarekodi ngoma 20 na zote tofauti na zote kali.
Au sio bwana?
Huyo rais aingie studio afanye hicho kitu kama hicho.
Bwana, sasa neno moja basi kwa wasanii wa Mombasa.
Waendelee kuwa wavivu, mimi naja.
Ati umesemaje?
Waendelee kulala, mimi naja. Mimi nimeamka, nimeanza kupendwa tena.
Au sio? Ndio waje wao wameenda kula. Bwana, sasa labda ngoja Kelechi, kabla hujatoka Kelechi. Maybe ukiambiwa maybe umeishi na wasanii kama wawili watatu hivi ambao unahisi kabisa kwenye industry hawa it's like yani wameishiwa, waende walale kabisa, wachene na muziki. Unaweza wamesha?
Yaani wameishiwa wachana. Nikwambia sitaji watoto.
Yaani unajua kuna wasanii wengine sasa hivi kuna wakati huyu msanii huu muziki ya huo mfai tena, unafaa tu afanye vitu vingine, vitu kama hivyo. Ndani kuna msanii wote unamuona kwa sababu huyu kuimba achane nako tu.
Oga Obinna, che mziki tu.
Mombasa.
Mombasa. Mombasa wote ni wavivu. Wote wako lazy.
Au sio bwana?
Wote waache mziki tu, waniache peke yangu nitambe. Kwani kuna shida gani?
Wakuache tu.
Waniache tu. Nikiamka nimeanza kupendwa, kilala nimeanza kupendwa.
Sawa Kelechi. Mfano sasa uambiwe basi saidia msanii wa kike yoyote kutoka Mombasa, ungemchagua nani? Msanii wa kike.
Nimsaidie eti.
At least umtoe kidogo.
Nimtoe.
Umtoe kidogo kimuziki at least pia yeye. Kwa sababu Mombasa yeye haziwezi pia mzee msanii wa kike ambaye anafanya poa ni Nasha Travis, na pia yeye naye ameameza amesaki Nairobi, yuko tu Nairobi pia yeye. So Mombasa sasa hii ukiambiwa tu Kelechi chagua msanii mmoja basi umsimamishe pia wewe kutoka Mombasa wa kike, ungemchagua nani?
Alafu akuwe mwanzo ni bibi yangu ama
Ah, acha mambo ya ubibi bwana. Akuwe msanii wako bwana.
hivyo tu.
Unataka zaidi?
Ndugu mpendwa.
Ngoja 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 Kelechi, sibu hili swali, mbona unakimbia bro? Eh? Ungechukua nani? Oh, unataka bibi yako? Ushaoa boss. Msanii wa kike tu kutoka Mombasa, wa kike tu mmoja tu basi. Umsaidie Kelechi, ungemchukua nani?
Wasaidiwe na nini?
Yaani kimziki umpush kidogo pia yeye.
Ngoja nikuulize, ni msanii yupi wa kike ambaye hajui studio ilipo?
Ndio.
Ambaye hajui studio. Ndio maana mpaka namuita msanii na maana alienda akarekodi.
Wanajua sio? Kwa hiyo ni kipi kinawafanya watoi kazi? Nimesema muendelee kulala.
Oya, endeleeni kulala, mimeshamaliza tatizo leo na Tizo Media. Eh bwana, nendeni mkani follow. Yaani nendeni tumsubscribe kwa channel ya kwangu vile vile, kama sio. Eh bwana, nimekuwa na Gwi Kelechi. Sema siku hizi umeacha magwi lakini.
Ah, sio mambo yangu. Yaani hata sijui hiyo ni nini.
Wewe hujui kabisa ni nini.
Hata sina habari.
Au sio?
Mimi nasema bui kwa sababu huwa nimeshiba.
Tutoke basi na amkeni.
Nimeanza kupendwa.
Oya, mimeshamaliza tatizo leo. Tumeenda mzee.